Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema zoezi la pamoja linaloendeshwa na majeshi ya nchi za Afrika Mashariki mkoani Tanga litumike kama dhana ya kujenga mshikamano na upendo miongoni mwa wananchi wa nchi hizo. Ametoa nasaha hiyo wakati akizindua zoezi linalotambulika kwa jina la Ushirikiano Imara mwaka 2018 la majeshi ya nchi za Afrika Mashariki linaloshirikisha askari 1500 na kufanyika kwa siku 17.
Mbalimbali, ukiacha jeshi lenyewe, lakini wapo polisi, wapo magereza, uhamiaji kama ambavyo tumezungumza, na lengo ni kwamba tufanye zoezi la pamoja kwa nchi zetu ili waweze kuelewana, kuwa karibu, na inapotokea mahitaji ya majeshi haya kufanya kazi pamoja, basi yaweze kuwa tayari yana uelewa wa pamoja wa majukumu yao. Sasa zoezi hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki limejikita katika maeneo kadhaa, ikiwemo ulinzi wa amani, lakini kuna swala la mapambano dhidi ya ugaidi, kuna mapambano dhidi ya uharamia, lakini vile vile kuna swala la kukabiliana na majanga na maafa ambayo yanatokea. Ni matumaini yetu baada ya zoezi hili vikosi vyetu vya ulinzi na usalama katika nchi zetu watakuwa wanauelewa wa pamoja na watakuwa tayari kufanya kazi kwa pamoja endapo swala lolote litajitokeza kati ya haya ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mazoezi kama haya yataendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa zamu kila sehemu, ili hatimaye tuwe tuna chombo chenye uelewa wa pamoja na kuweza kukabiliana na majanga yote ambayo yanaweza kutokea katika nchi zetu.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesema kuwa mazoezi hayo yanafanyika kwa awamu mbili tofauti, ambapo la kwanza litakuwa la ndani na awamu ya pili litahusisha mazoezi ya nje.
Nadhani kwao ni nafasi pekee ya kuwaletea vile vile maendeleo, kwa karibu na majirani zao na ndugu zao wa Afrika Mashariki, kwamba sasa huu ushirikiano unawachanganya kwa vitendo, yaani unawashirikisha kivitendo, sio tu ushirikiano katika mambo ya kiuchumi au ya kisiasa, lakini ushirikiano katika mambo vile vile ya kiulinzi. Kwa hiyo wanajisikia nadhani kwamba sasa wako salama zaidi wanapopata zoezi hapo, lakini vile vile ni fursa ya maendeleo kwao. Wageni wanapokuja, wenyeji wanapona. Sisi katika Kiswahili tunamsema, nasema mgeni aje, mwenyeji apone.
Zoezi hilo ni la kuimarisha ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki katika masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla.